Jeshi la magereza limeelekezwa kupeleka timu ya wataalamu katika gereza la kilimo na mifugo Kitai ili kufanya tathmini ya utumiaji wa bwawa lililopo karibu na gereza hilo ili kuondoa tatizo la ukame linalorudisha nyuma uzalishaji wa mazao. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni alipotembelea gereza hilo ambalo ni moja kati ya magereza 10 ya kimkakati nchini yaliyoteuliwa kulisha wafungwa nchi nzima, ikiwa ni agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutaka magereza wajitegemee kwa chakula cha kulisha wafungwa.
Kuna bwawa ambalo liko kwa muda miaka mingi pale, ambapo zamani pale kulikuwa kuna hata mitambo kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa njia ya maji. Kwa hiyo bwawa lile, yale maji yanapotea, wakati maji yale yangeweza kutumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na tukaweza kuzalisha pengine zaidi ya haya, hata haya malengo ambayo tunazungumzia sasa hivi. Kwa maelekezo yangu ni kwamba namuelekeza CGP kuhakikisha kwamba analeta wataalamu haraka hapa kuja kufanya tathmini ili tuweze kutumia maji yaliyopo pale katika bwawa.
Awali akisoma taarifa ya gereza hilo, mkuu wa gereza hilo Kamishna msaidizi Dr. Sylvester Shija alisema sasa wamefanikiwa kulisha wafungwa katika mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara, huku akiweka wazi mkakati wa msimu wa kilimo wa mwaka 2019-2020.
Mkakati wa msimu wa mwaka 2019-2020 tumeandaa shamba jipya kwa kufyeka na kung'oa visiki lenye ukubwa wa ekari 273.2 na bado ekari 30 kung'oa visiki ili tukamilishe malengo yetu. Hivyo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa mwaka huu tutalima ekari 900 kwa mchanganuo ufuatao: mahindi ekari 750, maharage ekari 100, mihogo ekari 15, viazi vitamu ekari 5, na pia tumetenga eneo la kupanda parachichi lenye ukubwa wa ekari 30.